Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na somo letu la malezi ya watoto kwa siku nyingine, na nitakwenda kuomba. Mungu Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki. Asante kwa muda huu ambao niko pamoja na watazamaji na wasikilizaji ambao wanasikiliza neno lako kuhusu malezi ya watoto. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayenitazama, anayenisikia, kwamba Bwana umempa nafasi ya kusikia, na ninaamini ya kwamba neno hili Bwana halitarudi bure, bali litatimiza makusudi na mapenzi yake ambayo Mungu umelituma, na litakwenda kusaidia, kwa sababu neno lako lina nguvu, neno lako li hai, tena lina nguvu, tena linachoma hata kugawanya nafsi na roho na mafuta yaliyoko ndani yake, tena lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Mungu, likatende kazi kwa ajili ya utukufu wako. Nijalie neema yako Bwana kunena wakati huu pamoja nao. Nipe kushirikiana na wewe Roho Mtakatifu, maana bila wewe siwezi. Baba, tunajitiisha chini ya mamlaka yako, nikisema asante, utasema nasi katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi tumeomba, amen. Naendelea na pointi yetu ya kuadibisha watoto kama ambavyo tulikuwa tumemalizia siku ile kwamba mtoto anahitaji kuadibishwa ili awe na nidhamu, awekewe nidhamu nzuri. Na tunaposoma leo katika Waebrania sura ya 12 na mstari wa 7 mpaka wa 11, nataka tuone jinsi ambavyo Mungu alipotuumba na tunapoendelea na maisha haya, Mungu mwenyewe huturudi, Mungu mwenyewe hutuadibisha. Kwa hiyo kuadibisha ni tabia ya Mungu, sio sisi wenyewe tu tunataka kuadibisha watoto, hapana. Hata Mungu mwenyewe hufanya hii, na kwa sababu Mungu ametuonyesha kielelezo cha kutuadibisha na tuko hivi tulivyo. Wewe mpendwa mtazamaji, uko hivi ulivyo kwa sababu mara kadhaa Mungu ametuadibisha. Kwa kweli bila kuadibishwa huwezi kuwa vizuri. Tunaposoma maandiko haya tunasoma, tunasema ya kwamba ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali sasa kwa faida yetu, ili tuushiriki utukufu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo Mungu ametuonyesha kielelezo kwamba yeye mwenyewe anaturudi, na kama haturudiwi basi tumekuwa wana wa haramu. Kwa hiyo tuwarudi watoto wetu, mpendwa mtazamaji, na kurudiwa ni fungu la wote. Kwa hiyo watoto, na nyinyi watoto kama mnanisikiliza au mnanitazama, ujue ya kwamba mzazi anapokurudi ni fungu la wote. Hata yeye mwenyewe alirudiwa, na kila mmoja huwa anarudiwa na mzazi wake au na mtu mlezi wake au mtu aliye mbele yake, kwa ajili ya kumtaka huyu mtu alelewe vizuri, awe vizuri. Nia ya kurudiwa ni kuweka katika msingi unaotakiwa. Kwa hiyo na kama ambavyo amezungumza neno linazungumza hapa kwamba Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili waliotu, kwa hata sisi wazazi tulirudiwa nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi, yani kujitia chini ya Baba Mungu. Anapoturudi tunaona ya kwamba anataka tuishi vizuri, na anapoendelea na neno hapa anasema kwamba tuishi vizuri maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wao, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Ili wapendwa, tushiriki utakatifu wa Mungu, lazima tukubali kurudiwa, kuonywa na Mungu, la sivyo tutashindwa kushiriki utakatifu wake. Na anasema kila adhabu inapotokea mtu haifurahii, lakini atakuja kufurahia matokeo baadaye. Kwa hiyo watoto, mnaporudiwa sasa, msione kwamba wazazi wamekuwa wabaya, wazazi hawawapendi, lakini mjue kwamba kwanza ni fungu la wote, na pia sasa hivi mnaweza kuona ya kwamba adhabu hii ni mbaya, inaumiza au vipi, inaonyesha kama baba hajapenda, hanipendi, lakini anakupenda, ndio maana anakurudi. Lakini baadaye utakuja kumshukuru kusema, Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya baba yangu, au ninakushukuru kwa ajili ya mama yangu, kwa sababu asingenionya haya na haya na haya, asingenirudi hapa na hapa, nisingekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo watoto, tukubali kurudiwa, kwa sababu ni fungu la wote, na nia ya wazazi kurudi mtoto ni kwamba atembee katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaporudi, kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba katika kipindi kilichopita kwamba tutumie fimbo, na tulisoma maandiko katika Mithali 22:15 na 13, Mithali 13. Kwa hiyo nataka kusema hivi, kutumia fimbo wakati unapomrudi mtoto isiwe ndiyo kitu cha kwanza. Hapana, kitu cha kwanza fundisha, na cha pili, kitu cha tatu labda au cha mwisho kabisa, wakati unaona kwamba huyu mtoto sasa inaonekana hiki ni kiburi, sio tu hajaelewa, hapana, hiki ni kiburi. Kwa hiyo unapotaka kuonyesha kwamba hiki ni kiburi, na kiburi kitaondoka kwa njia ya maombi na kwa njia ya kiboko, basi unatumia kiboko. Yaani kiboko kiwe ni kitu cha mwisho kutumia wakati unapomwadibisha mtoto, yaani kitu cha mwisho, sio tu. Na pia tusichape watoto kwa kila kosa, kila kosa kiboko, kila kosa, hapana. Tufundishe. Kama tunachapa kila kosa, manake hatukupata nafasi ya kufundisha, kwa sababu kama mtoto umemfundisha, kiboko kitakuja ni kitu cha mwisho sana, atakuwa anauelewa. Na unapofundisha kwa upendo, lile fundisho linaingia ndani ya mtoto, na utajikuta ya kwamba mtoto yule anaendelea kukua vizuri. Na kiboko kama ambavyo nimesema kwamba nikiwa ni kitu cha mwisho kabisa, na sio mara kwa mara au kwa kila kosa. Tumia neno la Mungu, tumia kufundisha, na ikiwa mwisho, yani umetumia hivyo vyote vimekuwa kama havijaingia, basi cha mwisho kabisa tumia kiboko, na sio kupiga fimbo 100, fimbo 50, fimbo, hapana. Fimbo zako tatu, fimbo zako nne, za nne zime, yani ni fimbo nyingi za mwisho. Labda ukizidisha sana tano, hizi zizidi fimbo tano. Mtoto simchape mafimbo mengi, mafimbo mengi sio kufundisha. Mchape kidogo, yani mchape kwa kiwango chake. Kwa mfano mtoto labda wa miaka 2, mwaka mmoja, fimbo moja inamtosha sana au mbili basi. Lakini yule ambaye labda amekuwa kidogo, unaona kwamba huyu sasa tangu huku ili jambo amelisikia, kwa hiyo unaongeza kidogo, lakini sio fimbo 10, 20, 50. Hapana. Nadhani hata mwalimu darasani achapi mafimbo mengi, anakuchapa tu fimbo mkono mmoja huko anakuchapa na mwingine huko. Na unapochapa mtoto, kama ambavyo nitangulia kusoma somo lingine, ingia naye chumbani, mtoto amekosa mbele za watu, mwache, mwangalie tu, mwache. Baadaye kurudi nyumbani, au unaweza kumuita kwamba mwanangu njoo. Utakwenda naye chumbani, utamweleza, unajua Nilikuambia mwanangu usifanye hiki na hiki na hiki, na Mungu hapendi hiki na hiki. Biblia, neno la Mungu linasema hivi na hivi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninakuchapa. Kwa sababu sasa huu ni ujinga, unaona, ama hiki ni kiburi. Kwa hiyo ninakuchapa. Kwa hiyo shika kitanda, anashika kitanda mtoto au kiti, unamchapa nyuma ya nani, kwenye makalio. Usichape kila mahali kila mahali. Ainame hapo, mchape viboko vyako viwili vitatu, maliza kuchapa, muombee, toka naye mkacheze. Unakuwa unaongea naye kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fimbo iwe ni ya mwisho, sio kila jambo ni fimbo fimbo, hapana. Mtoto atakuwa sugu, atasema nitakosa tu kwa sababu mama atanichapa tu viboko vyangu viwili au viboko vyangu fulani. Na pia mtoto akiomba msamaha kwamba mama nisamee, baba naomba nisamee, mfikirie, kwa sababu umfundishe kwamba kuna kuomba msamaha na pia kuna kusamehewa. Kwa hiyo unamwambia kwamba leo nitakusamehe, sitakuchapa, lakini sikia, kuna hiki na hiki na hiki, nimesema hivi na hivi na hivi. Endelea kusema vile, usibadilishe. Sema vile vile tangu ulivyokuwa umezungumza, hivyo hivyo na msimamo wako. Mtoto aelewe kwamba mama na baba msimamo wao ni mmoja, na pia msitofautiane. Baba anasema hivi, mama anasema hivi. Kama wewe una mawazo tofauti, wewe nyamaza. Mwache yule ambaye anaadibisha mtoto aadibishe basi. Baadaye mimi mnaongea kwamba lakini mke wangu au mume wangu, kitu kile kiko hivi na hivi na hivi. Sawa. Kwa siku nyingine unajirekebisha kwa sababu unaelewa kwamba kuna kweli fulani juu ya hili jambo, unaona? Kwa hiyo usiingilie kwamba usimchape mtoto. Wewe kuchapa watoto tu, labda baba anasema usichape mtoto wangu bwana. Kuna baba wengine ambao wanaona kwamba kuchapa mtoto nani kama unamuonea na hivi na hivi, kumbe unamfundisha. Usiseme mbele ya mwenzako wakati yuko kwenye zoezi la kuadibisha, mwache. Kama unaona amepitiliza, basi mwambie Mungu, hiyo ni hasira, huyu sasa imepitiliza. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, fimbo hiyo ni kitu cha mwisho, sio kila kosa fimbo fimbo, hapana. Lakini fundisha, tumia neno la Mungu, eleza, rudia rudia. Mwisho wa siku mtoto ataelewa tu, mtoto ataelewa. Na kama kuna kiburi, basi utajua ni roho, ingia kwenye maombi. Kwa sababu mpendwa mtazamaji, hata wewe mwenyewe uko hivyo ni kwa sababu ya maombi. Tumeokoka siku moja, lakini tunaendelea kuukulia wokovu, tunaukulia wokovu, tunakosea, Mungu anatuadibisha, tunajirudi. Mungu anatuadibisha wapendwa. Kwa mfano, labda mtu hutoe kikumi kanisani, Mungu anasema subiri. Sasa amesema leteni zaka kamili ili kiombo chakula nyumbani mwa Bwana. Wewe upeleki kikumi au unatoa nusu au unatoa robo. Aha, atakusababishia mambo fulani ya kupata ya kupata ya kupata ya kupata mpaka ujiulize sema, hivi nimekosa nini? Mbona mambo yamenitinga? Mara magonjwa, mara misiba, mara balaa gani, mara nini? Lazima mtu utajiuliza. Utakapokaa kujiuliza, utasikia Roho Mtakatifu anakuambia wewe hujatoa kikumi. Ndio maana Mungu hamkemei yule alaye. Neno la Mungu linakurudia pap, kwa sababu akasema nitamkemea yule alaye. Sasa utaona kwamba mlaji hakemewi. Unakuwa kama unaweka hela kwenye mfuko uliotoboka. Utakapofika mahali pa kujihoji kwa Mungu unasemaje, Mungu atakuzungumzia. Kumbe nilikuwa sitoi kikumi vizuri, nilikuwa natoa robo au nusu. Sasa Mungu nisamehe. Na utakapobadilika utashangaa Mungu anakemea anayekula. Utashangaa mambo yako yanakwenda vizuri na baraka zako zinakwenda vizuri. Baadaye unajifunza kutoa sadaka vizuri, unajifunza kutoa dhabihu. Roho Mtakatifu anakuchukua kwenye hilo somo, mpaka unakuwa vizuri. Baadaye unaona baraka za Mungu zinakumiminikia, lakini umejifunza. Mungu amekuadibisha kwanza kwa njia hiyo moja ya kusababisha anakunja mikono yake, alafu yule mlaji anakuja bwana anaharibu. Kina madumadu wanakuja pale, na kina perere wanakuja. Mbona hivi? Utashtuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, mpendwa mtazamaji, tunakwenda kujifunza juu ya kuweka sheria. Wazazi, uweke sheria. Weka sheria zinazoeleweka za nyumbani. Weka mipaka. Hiyo Isiwe nyumba ambayo ni ya mahuru, yani hakuna sheria yote, yani watu wanaingia na kutoka, yani hakuna utaratibu. Weka utaratibu, na kila nyumba ina utaratibu wake. Jiwekeeni utaratibu ili watoto wajue kwamba utaratibu wa nyumba hii ni hivi, ni hivi, ni hivi, na wanaufuata. Kwa sababu mtu akijijengea utaratibu, ujue utaratibu ule ameujenga tangu akiwa nyumbani, atembea na utaratibu huo mpaka atakapokuwa mtu mzima, atakuwa ni mtu mwenye utaratibu. Ndio maana hata Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba mwonyeni ndugu asiyekwenda kwa utaratibu, kwa sababu kila mahali kuna utaratibu wake. Kwa hiyo kuna utaratibu wa maisha ya mtu binafsi, lazima ajiwekee utaratibu kwamba ninapoamka asubuhi ninaomba, ninaoga, ninapiga mswaki, ni utaratibu. Si unaamka asubuhi uelewe ufanye nini mpaka saa 7, saa 6 hujapiga mswaki. Yaani wewe mtu gani? Yaani huna utaratibu. Yaani unajijengea mazingira fulani ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tujiwekee sheria, tuweke sheria nyumbani, Tuweke mipaka, Mipaka ambayo watoto wasivuke bila kibali chetu. Kama tumeweka mipaka, watoto wasivuke mipaka mpaka labda sisi tumeweka kibali kwamba okay, umevuka hapo sawa, kwa sababu ya ile sawa, nakubaliana naye. Kwa sababu kweli tunaweka sheria, tunaweka utaratibu, lakini wakati mwingine kulingana na mazingira huwezi kuwa sheria msumeno kila siku inakukata. Lazima kuwa pia na kuelewa kwamba sisi ni binadamu, watoto nao ni binadamu, wanakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo likitokea jambo la kutokea, basi unakuwa na uko katika upande wa kuona kwamba okay, kuona ukweli kwamba okay, utaratibu kweli umevunjwa kwa sababu hii ni la msingi, unakubaliana. Anasema Mungu, hata Mungu ana sheria na kanuni zake ambazo sisi lazima tuzifuate. Tunapoangalia katika tangu mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ameweka sheria, ameweka utaratibu wa jinsi ya kukaa Adam na Eva kukaa katika bustani ya Eden. Akasema hivi, tuanzie 16, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa uzima na wema na mabaya msile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Mungu alimpa Adam kukaa katika bustani, lakini hakumpa kwamba akae vyovyote. Alimpa akae na akamwekea utaratibu kwamba atailima. Kuna mambo mengi nimezungumzia tu juu ya hili. Atailima ile bustani na atakaaje, anakula matunda ya miti yote katika bustani, lakini mti mmoja wa mema na mabaya asifanye nini? Asile. Akamwekea sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anatupa sheria, basi hata sisi tunatakiwa kuweka sheria. Na pia tukiangalia katika Mungu mwenyewe ameweka, naona kielelezo katika Matendo ya Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza, anasema Mungu akasema maneno haya yote, akasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Litaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Unaona, ameendelea kusema mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Mpendwa mtazamaji, ukisoma waraka huu kitabu na ni sura hii ya 20 ya kitabu cha Kutoka, utaona Mungu ameweka sheria, sheria, sheria kabisa. Kwanza kabisa tumtambue yeye ni nani, tusiwe na miungu mingine. Anatuambia, anasema. Kwa hiyo hizi zinatuhusu sisi watoto wa Mungu, na kama sisi watoto wa Mungu, jinsi ya kushirikiana na Mungu ametuonyesha, ametupa sheria zake, ametuwekea mipaka, unaona. Kwa hiyo hata sisi kwa watoto wetu lazima tuwe na sheria, lazima tujiwekee mipaka. Kwa mfano, ni vizuri kuweka sheria kwamba wakati wa chakula watu wote tunakaa mezani tunakula, wale ambao tuna meza au kama hata hatuna meza, wakati wa kula watu wote tunakaa kula, sio wengine wanakula huku, wengine wanakula saa 2, wengine saa 1, wengine a. Muda wa chakula ni muda wa chakula. Maanake chakula kinapikwa, kinaliwa muda huu mmoja. Kwa hiyo huo muda mlioweka, watu watambue kwamba ikifika saa 6:30 chakula kiko mezani. Kokote uliko, kama uko kwenye mazingira ambayo hayakufungi kwamba labda uko kazini, uko shuleni, uko wapi, ni saa ya nini? Saa ya kula kwa watu wote walioko wapi? Nyumbani. Kwa hiyo na kama mna meza, kaa mezani. Sisi tunamshukuru Mungu kwamba mume wangu alikuwa ameweka hiyo sheria na tulikuwa tunaiishi. Kwa hiyo saa ya chakula watoto wote, na kwa neema ya Mungu tulipata meza kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na meza kubwa. Kwa hiyo watoto wote tunakaa mezani. Tunakula wote mezani, na tunapokula tunaangalia mtoto anakulaje, ameshiba, amekula kidogo, hata zile nani zile table manners, nani zile tabia za ulaji, unaangalia mwanao anakulaje. Kwa sababu unakuta mtoto mwingine yaani midomo anakula na vyakula yanatokeza huko kwenye mdomo nini, Lazima mfundishe kwamba mwanangu sio hivi, unakula taratibu katika ustaarabu, sio unakula mavyakula mengine yamejitokeza, sio vizuri. Kwa sababu usipomwambia ataendelea hata akiwa mtu mzima popote alipo, popote anakula ovyo ovyo, midomo mpaka chaka, mavyakula mengine anadondoka, mengine anatema, mengine yani, au anakula anaongea pika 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 pika, mwisho atawatemea hata wenzake chakula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazazi mnaangalia kwa mtoto anakulaje, Kwa hiyo unamfundisha jinsi ya kukaa mezani, jinsi ya nini. Hata kama basi mnakula chini kwenye mkeka, basi kwenye mkeka na kwenye kuna taratibu zake, si ndio jamani? Kwa hiyo kwenye mkeka wote tunakaa kwenye mkeka, wote tunakula katika utaratibu, mara sijui mwingine mwingine hivi mwingine hivi. Unakuwa na vile vitu ambavyo vya msingi. Kwa hiyo nimesemea tu kwa mfano. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama ni watoto wa kiume wanakula kule na watoto wa kike kule, baba anafuatilia watoto wa kiume jinsi wanavyokula huku kule, na mama na wewe unafuatilia watoto wa kike mnavyokula nao huku. Kwa hiyo ni vizuri kwa vitu kama kujiwekea sheria, au sheria nyingine labda kurudi nyumbani, kwamba nendeni mkacheze, nendeni shule, nendeni wapi, lakini ikifika muda huu watu wote tuwe nyumbani, ili mtoto asicheze mpaka yaani mtoto anacheza tu. Kuna mahali nilikuwa nakaa mpaka nikawa nawaambia watoto kwamba yeye unaweza kushangaa saa 2 mtoto yuko kwenye uwanja wako anacheza. Hivi mchezo wa kucheza mpaka saa 2, huyo mtoto atakula saa ngapi? Ataoga saa ngapi? Halafu sasa atalala saa ngapi? Na nyinyi wazazi mtaongea saa ngapi? Kwa sababu mtoto kama hatukumwekea utaratibu kwamba saa hii ni kula, saa hii ni ibada, saa hii ni kwenda kulala, Mtoto anazoea ili kwamba na nyinyi wazazi kama mume na mke mpate nafasi ya kuzungumza yaliyojiri siku nzima, si ndio? Na mambo yaliyowaleta pamoja, mnapata nafasi ya kuongea. Lakini unaweza kushangaa wazazi wengine, mtoto mpaka saa 5 hajalala. Hivi nikuulize wewe mpendwa mtazamaji, mpaka sasa mwanao hajalala, utaongea saa ngapi na mkeo? Utaongea saa ngapi na mume wako? Kwa hiyo mtoto anajikuta yani yupo tu, hana utaratibu. Lakini ukimzoesha kula, ibada, kulala, analala. Weka utaratibu, usijiwekee. Ni kweli haki za binadamu na uhuru, sawa uhuru, lakini uhuru wenye mipaka jamani. Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa hiyo na katika kuweka sheria hata mambo haya ya utandawazi, mpendwa mtazamaji, wakati mimi nalelewa mambo ya utandawazi hayakuwepo. Na unaweza kukuta ya kwamba mzazi mpendwa unayemtazama, wakati mwingine wewe mambo ya utandawazi ndio kabisa hujui kabisa, lakini Mungu amekupa daraka, Mungu amekupaka mafuta kuwa mzazi, hata kama mambo ya utandawazi wewe kwako huyajui, lakini weka sheria kwamba wanangu, katika utandawazi kuna mambo ya aina mbili, kuna mazuri na mabaya. Kwa hiyo ni mwiko, ni marufuku watoto kuangalia mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo hayakujengi, kwa sababu Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Msomee. Kwa nini unamwambia kwamba asiingie, asitazame mambo mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kuna simu hizi za smartphone. Huko kwenye smartphone kuna vitu vingi, kuna vitu vyote. Inategemea ni nani ameweka kitu kwenye mtandao. Ni nani ameweka. Mtu ambaye moyo wake ni mchafu, moyo mbovu, utaweka mambo mabovu, mambo machafu utaweka, kwa sababu kilichoingia humu kimeingia na roho ya yule mtu ameweka. Na mambo mazuri pia yapo. Kuna mambo, kuna mafundisho, kuna masomo, vitu vizuri. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba mtu mwema katika hazina ya wema wake ameweka mambo mazuri ambayo yanamsaidia mtoto na yanatusaidia hata sisi wenyewe. Hata hivi sasa somo hili utalisikia kwenye mtandao. Unaona? Ni mtandao huo huo, lakini mtandao una vitu viwili. Kwa hiyo mwambie mtoto kwamba huko ndani ya mtandao huu mwanangu kuna mambo machafu na mambo mazuri. Kwa hiyo mambo machafu usiangalie kwa sababu yatakunajisi. Ukiangalia mambo mabaya yatakujenga, yataingia ndani yako, yatakutengeneza, yatakuumba ufanane nayo. Naona? Na wewe ni mtoto wa Mungu. Unaona? Na kama ambavyo ni ukweli kabisa ya kwamba hata sisi tunapokuwa tunakula neno la Mungu, tunajizoesha kusoma neno, kulitafakari, kuomba, yale mambo yanaingia ndani yetu, yanatuumba, yanatujenga. Ukiona jambo watu tayari mstari umeshatoka kwa huyu pale Mungu hapendi, kwa sababu Biblia inasema hivi, pale iko hivi, Mungu anasema hivi. Kwa sababu nini? Ni vitu ambavyo viko ndani, lakini kama hakuna kitu basi jambo lote litaingia ndani, halitakutana na upinzani. Unaona? Na ndio maana nitangulia kusema kwamba mtoto msomee neno la Mungu, kwa sababu lile neno unalomsomea mtoto na roho ya Mungu, ile roho ya Mungu inanasa lile neno. Kiasi ambacho atakapoanza kuwa tukukutana na zile changamoto, anazo nguvu za kukataa ile changamoto, za kuitambua ile changamoto kwamba hii sio yenyewe. Unaona? Hata kama alilishwa lile neno akiwa mdogo, kwa sababu roho yake imekuwa katika nyua za Mungu. Kama ambavyo anakula uji na chakula, mwili unakuwa, na roho yake itakuwa katika nyua za Mungu kiasi ambacho anapoendelea kukua, akipata changamoto, lile jambo linakosa nafasi, linakuwa halina nguvu ya kumwangamiza, kwa sababu kuna kitu kinakataa, kinakataa kwa nguvu zote na kinamshindia. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, utandawazi tuangalie sana. Tuambie watoto kwamba Iko hivi, iko hivi. Na tuambie hasara kwamba usimwambie tu sitaki kuangalia nani mambo ya utandawazi yale machafu machafu, sitaki kuangalia. Umweleze yana hasara gani kwake. Unaona? Na Mungu yani yale mambo kuondoa katika uwepo wa Mungu kwa kiasi gani, na vile anavyoondoka katika uwepo wa Mungu, dunia inajaa ndani yake, na itakuwa si kitu rahisi kurudi kwa Mungu tena. Kwa hiyo itakuwa kazi kwake kurudi katika kusudi la Mungu. Unaona? Unapomwambia hivyo, huku unamwombea, huku unamfuatilia kwamba mwanangu, unaendeleaje? Je, unasikia mvuto gani? Kwa mfano ukiwasha nani hii smartphone hii hapa, ukienda kwenye YouTube kuna vitu vingi utakuta zile subheadings, vile vichwa vya maneno viko vingi, lakini unachagua kile ambacho kinakufaa wewe. Ni nzuri, lakini huwezi kuingia kwenye jambo ambalo unaona kwamba hili linanisaidia nini, linanijenga, Mungu anapata utukufu, nikijua itanisaidia nini, haitanisaidia. Unaacha, unakwenda kufungua kwenye yale mambo ambayo yanakusaidia. Kwa hiyo tusiache, hata kama sisi wazazi hatujui mambo ya utandawazi, lakini Mungu atusaidie kuliweka vizuri, na tusiache kuweka amri. Hata tunapomalizia kusoma katika Mwanzo sura ya 18, Mungu anazungumza juu ya Ibrahimu. Mwanzo 18 mstari wa 19 anasema ya kwamba kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mungu anasema anajua kwamba Ibrahimu atawaamuru wanawe. Kama Mungu amezungumza juu ya Ibrahimu kwamba atawaamuru, maanake ataweka amri na kuwaamrisha watoto waijue njia ya Bwana na hukumu. Na sisi tunatakiwa kufanya hivyo hivyo, ili kwamba anasema baada ya hapo Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kwa tunataka ahadi za Mungu zitimie kwetu, tuweke amri, tuweke sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umesikiliza. Ninaamini ya kwamba umepata kitu, na kama ulikuwa hujaanza, mwambie Mungu akusaidie. Mambo yote mpendwa mtazamaji, tunaanza na Mungu. Kama ulikuwa hujui au ulikuwa unafanya kwa kiwango kidogo, sasa umeelewa, mwambie Mungu nisamehe, nilikuwa sifanyi hivi, sasa naomba unisaidie. Anza na Mungu, Mungu atakusaidia. Hujachelewa, huu ndio wakati sahihi wa Mungu. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa neno hili la kwamba tunatakiwa kuweka sheria kwa watoto na pia tunatakiwa kuwaadibisha. Wewe Mungu ni Mungu wa sheria na umetuwekea sheria, na kwa sheria hizo hizo na amri zako tunatembea, si katika ugumu, si katika kulazimishwa, lakini neema ipo kutusaidia kutembea katika sheria zako na amri zako, na kwa njia hiyo tunakupendeza, tunaona baraka zako, na mwisho wa siku tutaurithi ufalme wa Mungu kwa sababu tumetembea na wewe tangu tukiwa hapa duniani. Mungu Baba, tusaidie nasi wazazi kuweka sheria na kuzisimamia, kama vile ambavyo wewe Mungu tangu uliweka sheria hujazibadilisha, zimekaa mpaka leo hii zipo. Na ndivyo ambavyo hata sisi wazazi tunatakiwa kuweka sheria zetu ili watoto waweze kuzifuata kwa ajili ya walelewe vizuri, wawe na tabia na mwenendo mzuri kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Asante kwa sababu utamsaidia kila mzazi, maana bila wewe hatuwezi. Msaidie kila mzazi Bwana kufanya yampasayo. Baba, nakushukuru nikikurudishia sifa na utukufu, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.